Hapo panafanyika mahafali ya kidato cha sita hapa mjini Babati. Napenda kukaribishe ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya YouTube ya Radio Habari Njema. Endelea kuwa nami Zamoyoni Samsoni. Kama unavyoweza kutazama au kama unavyoweza kuona hivyo maandamano ya hawa wanafunzi wa kidato cha sita wanavyoweza kuingia katika ukumbi wetu na kuanza sherehe yetu ya siku ya leo. Usikae mbali wala usihame chaneli yetu. Endelea kuwa nami Zamoyoni Samsoni.
Twende. Aha. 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 Twende. Wakati wa wale warefu mnarudi nyuma, wafupi tunakwenda mbele.
Mtazamaji, baada ya wanafunzi hawa kidato cha sita kuingia katika ukumbi wetu, ziliimbwa nyimbo mbalimbali, ambapo iliimbwa nyimbo ya taifa, iliimbwa nyimbo ya shule. Tuweze kusikiliza nyimbo hii kutoka kwa wanafunzi hawa wa kidato cha sita na pia wanafunzi ambao watakaosalia katika shule hii ya Singe Secondary School ambayo inamilikiwa na Jimbo Katoliki la Mbulu. Hebu tuwasikilize kwa ufupi nyimbo hii ya shule. Mtazamaji, baada ya kupata wimbo mzuri kutoka kwa wanafunzi hawa wa Singe Secondary, basi nafasi ya mwalimu mkuu wa shule hii ya sekondari naye alikuwa na haya ya kusema.
Kila wakati. Form 6 hoye! Form 6 hoye! Singe hoye! Singe hoye! Asante sana MC kwa nafasi ambayo umenipatia ya kuwatambulisha wageni mbalimbali ambao wamejumuika na sisi hapa. Lakini awali ya yote napenda nichukue nafasi kuwakaribisheni nyote wale mliotoka mbali na karibu katika hii siku yetu pendwa ya leo, ambayo sababu na dhumuni kuu ni kuwatakia heri wanafunzi wetu, watoto wetu, kaka zetu, wadogo zetu ambao wanaelekea ukingoni kukamilisha hatua yao ya elimu ya sekondari. Basi bila kupoteza muda, naomba kwanza kabisa niwatambulishe wanafunzi wetu kama wapo hapa, wanafunzi wa form 1, sijui mliopo hapo, hebu msimame mwasalimie wageni wetu.
Asante sana wana Singe safi.
Baada ya utambulisho huo kutoka kwa wanafunzi, kutoka kwa wageni waalikwa, ni wakati wa burudani. Burudani zikaendelea.
Huko nchini Manyara, Geita, jijini Mombasa.
Watoto hawahudhurii tena katika ibada. Sio elimu tu ya darasani, pia tunashauriwa watoto pia wasome elimu ya dini. Kutokana sasa hivi na maendeleo tunasema ya sayansi na teknolojia, watoto wetu wengi wameacha kabisa swala la imani. Shule wanaenda kwa vile tu inalazimu, lakini imani wameisahau. Tumetengeneza jamii ambayo haina huruma. Watu wamekuwa wakatili. Kwa hiyo tu hilo ni langu, napenda niwaambie wazazi tuangalie sana vijana wetu. Wahitimu, msiache kujifunza. Hakikisheni mnaendelea kujifunza. Elimu haina mwisho. Pia waheshimuni watu wote. Mtakapoheshimu watu wote, basi na nyie pia mtaheshimiwa. Siku zote muwe wa kweli, muwe wajasiri na mambo mengine mengi ambayo mmeshafundishwa na walimu pamoja na wazazi. Hakikisheni mnapopata matokeo muangalie namna gani mnaweza mkachagua kozi nzuri ambazo unaona sasa hii ndio ilikuwa ndoto yangu.
Hayo ni maneno ya afisa taaluma mji wa Babati aliweza kuzungumza siku hii ya mahafali haya ya kidato cha sita.
Ya kawaida katika jamii zetu kuona watu wakipokelewa wanapoingia na kuagwa wanapoondoka.
Lakini pia wazazi walipata nafasi ya kusikiliza mzazi mualikwa ambaye
Na sisi kama shule tunayo desturi.
Hiyo hotuba kwa niaba ya wazazi wote
yeye pia aliweza kukabidhiwa watoto hawa wawili, aliweza kukabidhiwa watoto hawa aliweza kukabidhiwa kwa mzazi huyu, naye alikuwa na haya ya kusema.
ambacho amjui labda Angelo anajua mimi sio mzungumzaji sana, mimi ni mtendaji. Angelo anajua, japo anaficha umri wake, mimi najua Angelo anamaliza form 6, hajatimiza miaka 18 bado. Ana miaka 17. Naomba nisome hotuba mpite hapa.
Mtazamaji, baada ya kumsikiliza mzazi huyu, mzazi ambaye amekabidhiwa wanafunzi kwa siku hii ya leo,
Tunakushukuru sana na tunamuomba Mungu akuzidishie baraka katika majukumu.
Ndugu mgeni rasmi, kama ilivyo kwa taasisi nyingine, shule yetu inakabiliwa na changamoto nyingi, lakini zifuatazo ni baadhi tu.
nafasi ambayo imefuata nafasi ya kumsikiliza mkuu wa shule. Sasa yeye anaweza akasema machache na pia akatukaribishia mgeni rasmi wa siku hii ya leo. Endelea kuwa nami, usihame channel.
Namba moja, kuchakaa kwa majengo na miundombinu ya shule. Ndugu mgeni rasmi, miundombinu ya shule yetu iko vizuri kwa kiasi kikubwa. Aidha, kuna baadhi yake, mfano mabweni, maabara na jengo la utawala ni chakavu, hivyo yanahitaji ukarabati. Ukosefu wa maktaba ya kisasa ya shule. Ndugu mgeni rasmi, shule ina maktaba ndogo yenye vitabu vichache vya kiada na ziada ambavyo havitoshelezi mahitaji ya shule. Hii inakwamisha sana juhudi za wanafunzi na walimu kutafuta elimu na maarifa yaliyo katika vitabu. Ukosefu wa maabara za kisasa za sayansi na kompyuta. Ndugu mgeni rasmi, miaka ya hivi karibuni serikali ya Tanzania ilitangaza mpango kabambe wa kuboresha elimu ya msingi na sekondari unaohusisha dhana nzima ya kuongeza ufaulu hasa katika masomo ya sayansi na kompyuta yanayoonyesha kuwa chachu kubwa ya maendeleo endelevu katika zama hizi za sayansi na teknolojia. Hivyo basi, ili kwenda na wakati, tunapenda sana shule yetu Kuwa na maabara za kisasa za sayansi zilizo na vifaa vya maabara na kemia za kutosha, na pia maabara za elimu ya kompyuta zitakazowawezesha wanafunzi wengi kujifunza masomo ya sayansi kwa vitendo na hivyo kuongeza uelewa na hamasa ya wanafunzi kuyapenda masomo ya sayansi. Kwa bahati mbaya, maabara zetu zina mapungufu kadhaa yanayotufanya kushindwa kuwaandaa vijana wetu kufanya mambo makubwa yanayoendana na kasi ya mazingira tunayoya. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, hiyo ndiyo taarifa fupi ya shule yetu kwa ufupi wake. Kama nilivyoeleza hapo awali, taarifa hii imeeleza historia ya shule kwa maendeleo ya kitaaluma na kinidhamu, miundombinu ya shule na changamoto ambazo shule inakabiliana nazo kwa sasa. Hivyo basi, tunapenda kusema kwamba uongozi wa shule umeona ni muhimu kukushirikisha hali halisi ya shule kama mgeni rasmi na mdau wa elimu. Asante sana mgeni rasmi, naomba kuwasilisha.
Makofi mengi, makofi mengi tafadhali. Asante sana, asante sana. Basi nikushukuru sana mkuu wa shule kwa taarifa nzuri ambayo imebeba maudhui mazuri kabisa. Ni imani yangu kwamba
Naomba tumpigie makofi na uongozi wa shule wote. Kama nilivyosema kwenye misa, kuna wengi ambao wanafanya shule hii iende mbele, sio hawa tu ambao nimewataja. Pale kwenye misa nimesema na hata ambao hawasikiki lakini wanafanya shule hiyo, hata mpaka wapishi na wanani, na tunaomba tuwapongeze wote kwa ujumla. Naomba tuwapongeze kidato cha sita kwa kupokea malezi na mwongozo mpaka akafika hapa. Naomba tuwapongeze. Kwenye risala yao tumesikia kuna ambao walianza nao, wengine hawapo wanafunzi, wengine hawakumalizia na kadhalika. Kwa hiyo hao ambao wameweza kufika hapa wamekuwa wasikivu kwa malezi ya shule na uongozi wa shule. Kwa hiyo ni jambo la msingi kuwapongeza vile vile. Kwa hiyo ni vizuri kuwapongeza. Sasa neno langu linaanza kwanza na wale ambao wanabaki hapo. Kuna form 1, form 2 mpaka form 5. Alafu sehemu ya pili kwa wale ambao wanahitimu. Kwa wale ambao wanabaki hapa shuleni kuona mbele ili waweze siku moja wafike kama form 6. Huu ndio wivu ambao naomba wawe nao. Msome, mpambane, muwe wasikivu kwa walimu, wasikivu kwa wazazi wenu ili muweze kufika kama hawa form 6 walivyofika leo. Hilo ndio neno langu kwa wao, nawaambia, nawaomba. Wivu wa maendeleo na wivu mtakatifu wanasema, sisi tunasema ni wivu mtakatifu. Kuona wale ambao wako mbele yenu wawe taa na mwanga ili uweze kufika kama wao walivyofika leo. Kuna kitu ambacho umekizungumza hapa, wale ambao wanahitimu, kuna changamoto, mara wanahitaji uzio wa shule, mara wanahitaji sijui, kwa sababu kuna wengine wanakuwa watoro. Mimi nafikiri kwamba wale wanaobaki hapa shuleni wa kidato cha kwanza mpaka cha tano muwe makini. Mimi sitaki kwamba kuna haja ya kukuwekea uzio ili usitoroke.
Rasmi baada ya kutoa hotuba aliendelea na zoezi la kugawa vyeti kwa wahitimu mbalimbali na pia kwa
Mimi nafikiri kama umefika hapa shuleni na una utambuzi kama umefika hapa shuleni kusoma, usihangaike.
wafanyakazi bora walioweza kufanya vizuri katika shule hii ya Singe Secondary School. Endelea kuwa nami, endelea kutufuatilia kwa Singe Channel.
Jamani, unaposherehesha wengine.
Ndugu wazazi, tunawashukuru sana kwa kutuamini na kutuletea watoto wenu tuwalee kwa niaba yenu. Tumeifanya kazi ambayo mliotuaminisha, na hivi sasa tunapoelekea ukingoni, ninaelewa mitihani, kipindi cha mitihani Huwa ni kigumu na kizito kwa watu ama sehemu kuu tatu kama sio nne. Sehemu ya kwanza ni kwa watahiniwa wenyewe. Sehemu ya pili ni kwa wazazi. Lakini sehemu ya tatu ni kwa wizara ama taifa. Kwa sababu taifa ama wizara ndio inatengeneza mitihani kwa ajili ya kuandaa vijana kwa sekta mbalimbali za baadaye. Sekta kama vile udaktari, ualimu, uwakili na kadhaa na kadhaa. Sasa kipindi cha mitihani, mwanafunzi anakuwa anajiuliza kwamba matokeo yatakuwaje? Lakini mzazi na yeye anajiuliza kwamba matokeo ya mwanangu yatakuwaje? Lakini vile vile wizara ama taifa na lenyewe linajiuliza matokeo ya hawa wanafunzi wetu yatakuwaje? Naomba nichukue nafasi hii kuhakikishieni kwamba tumefanya kazi yetu
Mtazamaji, baada ya kusikiliza maneno haya kutoka kwa mkuu wa shule, neno la shukrani ambalo aliweza kulitamka na pia aliweza kusisitiza kwa wazazi kwamba mmetukabidhi wanafunzi nasi tumewalea vyema na tumewafikisha hapa.
vizuri kabisa na walimu wenzangu hapa, vijana ambao leo hii tunaelekea kuhitimisha safari yao, ninaamini wote watafaulu.
Mmoja ya wanafunzi aliweza kuzungumza nasi kwa siku ya leo.
Naitwa Ulrich Benedict Joseph. Kwenye swala la wizi wa mitihani, kusema swala la wizi wa mitihani kwanza ni process. Na sisi tunajiandaa na process ya ufaulu kwa kutumia akili yako kujitegemea. Umeona? Kwa hiyo swala la wizi kwetu sisi kwa Singe hamna kabisa, kwa shule ya Singe hamna kabisa. Kwa hiyo sisi kama sisi tunatumia akili zetu, tunasoma kwa bidii, unaweza ukaedit ikaenda namna hii. Kwa hiyo tumefundishwa vingi vya kufanya jamii iweze kuwa nzuri, jamii iweze kuwa kwenye mstari mnyoofu, au jamii iweze kuwa na maadili mema. Ndio maana kuna masomo tunafundishwa maadili mema, kuna masomo ya kijamii zaidi. Kwa hiyo tukipeleka kwenye jamii tukuelimisha jamii, lakini pia kuna masomo yale kutumia njia gani jinsi ya kutumia mazingira yako wewe kama wewe kwenye jamii yako unayoishi ili uweze kutengeneza kufanya, yani uweze kusaidia jamii. Kwa mfano masomo kama kutumia chemistry au nini na kusaidia kutumia jamii yako au mazingira yako kusaidia jamii kutengeneza dawa, kufanya vitu fulani. Kwa hiyo shule kwa ujumla inatufundisha vitu vingi ambavyo jamii inategemea sana shule. Kwa hiyo bila jamii, bila shule, jamii inaweza isikae vizuri. Kwa hiyo mimi naona tumefundishwa vingi na ni vingi tunaweza kutumia kwenye jamii ili iweze kuwa nzuri.
Kidato cha sita si haba, na katika wakati unaitwa nani?
Naitwa Janet Magele Malwa, mwanafunzi wa kidato cha sita.
Hongera sana Janet.
Asante sana.
Labda kuelekea katika mitihani yenu ya kidato cha sita mnayoenda kuanza hivi karibuni, labda kwa upande wako wewe umejiandaje?
Yaani kwa kifupi tumejiandaa sana kwa sababu walimu wetu wanapambana sana kutupatia mitihani mbalimbali ambayo tunaisolve kwa namna moja au nyingine, na pia tunajitahidi sana kufuatilia vitu ambavyo wanatupatia hizi dakika za mwishoni, na pia kuhudhuria katika maktaba, sababu maktaba yetu inafunguliwa kila usiku. Tunaenda kule maktaba, tunapitia vitabu mbalimbali ili tuweze kupata pointi mbalimbali na knowledge mbalimbali kuhusiana na maswali ambayo yanatoka. Maana sasa hivi maswali yanatoka kwenye competence based. Kwa hiyo tukipitia vitabu mbalimbali tunapata idea nyingi na pointi mbalimbali ambazo zinaweza kutusaidia kujibu mtihani wetu.
Angetamani kufahamu labda ni mwalimu nani?
Kwa majina naitwa Mwalimu Casto Albert, ni mwalimu wa somo la Singe Sekondari. Ni sehemu nzuri ya kujifunza, ni sehemu ambayo ina mazingira mazuri ya kusoma, ya kujifunza, lakini pia inao viwanja mbalimbali vya kimichezo ambavyo vinamsaidia mwanafunzi basi kwenda kurefresh nje na masomo. Tunashiriki pia katika michezo. Kwa ni wito wangu kwa wazazi basi waone kwamba Singe Sekondari ni sehemu nzuri, na nitoe wito wangu kwa wao kuwaleta watoto wao hapa ili waweze kupata elimu iliyo bora na elimu ambayo itawasaidia kuwakomboa kifikra, lakini pia inayoendana na teknolojia na elimu ya kisasa kabisa.
Asante sana.
Asante.
Labda ninaongea na madam nani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina anaitwa Amina Rashidi Mndeme, ni mwalimu shule ya sekondari Singe.
Naam, hongera sana. Leo mlikuwa na mahafali ya kidato cha sita ikiwa ni mahafali ya 28. Labda kwa upande wako mmewaandaa vipi wanafunzi ukiwa wewe ni mwalimu wa kike? Natumaini kabisa pamoja na kwamba mmekuwa ukikutana na wanafunzi wa kiume na kuwashauri, labda kwa wanafunzi wa kike zaidi, labda mmewaandaa vipi kukabiliana na mitihani yao ambayo muda si mrefu wanaelekea humo?
Kwa kweli, kusema kweli, ndugu mtangazaji, tumewaandaa vizuri sana watoto wetu kwa sababu kwanza tulianza kuwafanyisha mitihani kwa muda mrefu sana tangu wakiwa form 5 tumewapa experience kubwa sana kuhusiana na mitihani, na mpaka sasa hivi kwa kweli sidhani kama kuna mtu ana hofu ya kufanya mtihani kwa sababu wako vizuri. Kwa upande wa wasichana, kwa upande wa wavulana, wote wako vizuri. Ndio ndugu mtangazaji.
Labda kwa upande wa mambo mengi yamekuwa yakizuka, wengine wanafutiwa mitihani kutokana na udanganyifu, kutokana na wizi wa mitihani. Labda mmeongea nini na wanafunzi ili wasijikute wapo katika kadhia hiyo?
Tunawapa tahadhari mbalimbali, tunawaelimisha madhara ya kukutwa na labda na uvujaji wa mitihani labda. Kwa hiyo tunawapa semina nyingi, tunawapa namna nzuri ya kufanya mitihani bila kuwa na udanganyifu wa aina yoyote. Lakini kikubwa zaidi, ndugu mtangazaji, unapomwandaa mwanafunzi kisaikolojia, unapomwandaa mwanafunzi kufanya mtihani, unamwandaa na unamuondoa katika ile hofu ya kuwa na udanganyifu wote wa mtihani. Udanganyifu wa mtihani unatokana na pale ambapo mwanafunzi mwenyewe ana maandalizi mazuri, lakini akishakuwa na maandalizi mazuri hawezi kufanya udanganyifu wote. Kwa hiyo udanganyifu hawezi kutokea kwa sababu mwanafunzi mwenyewe anajiamini kutokana na maandalizi aliyoyafanya.
Hii inaweza ikamsaidia mwanafunzi mwingine ambaye anasikiliza redio Habari Njema kwa wakati huu sasa hivi mtihani uko mbele, siku zimebaki chache, na ukiangazia labda mwanafunzi wa kidato cha sita sasa hivi mpaka kuelekea mtihani anapaswa kufanya nini?
Mwanafunzi sasa hivi kwanza anatakiwa atulie kimawazo, ajue kwamba anachoenda kufanya ni mtihani wa taifa tofauti na mitihani mingine, japo tunawaambia kwamba hauna tofauti, maswali yanakuwa ni yale yale tu, ila tu kinachowafarisha wanafunzi sometimes inakuwa ni hofu. Kwa hiyo waondokane na hofu, waelewe kwamba wanachoenda kufanya ni mitihani kama waliofanya mitihani mingine. Kwa hiyo wanafunzi wote Tanzania nzima form 6 wanaenda kujiandaa na mtihani, waondokane na hofu. Huu ni mitihani na maswali ni yale yale tu, yatakuwa yanatoka kama yale ambayo tumekuwa tukiwapa sisi kama walimu. Kwa hiyo waondokane na hofu yoyote. Kuanzia sasa hivi wasome pale ambapo wanafikiria kwamba wanatakiwa wajikumbushie, lakini waondoe hofu. Mitihani na maswali ni yale yale.
Wewe ukiwa ni mwalimu na mshauri pia kuna
Mtazamaji, tuliweza kupata nafasi ya kuweza kuwasikiliza wanafunzi na pia kuwasikiliza walimu na pia mzazi huyu pia aliweza pia naye kuzungumza kwa siku hii ya leo.
labda kabla ya kwenda mbali zaidi, ni nini kilikuvutia kumleta mwanao kusomea Singe Sekondari? Nilisikia tu sifa nzuri
Tukiwa tuko hapa Singe Secondary School hii inayomilikiwa na Jimbo Katoliki la Mbulu, nasi hatuna la ziada.
Labda sasa kwa siku ambazo Glory amekaa hapa kidato cha tano, kidato cha sita, anakuja likizo, labda umeona
Ulikuwa nami nyuma ya kamera za Moyoni Samson pamoja na mwenzangu Enoko Mark, yeye alikuwa upande wa Facebook Live.
mambo ni mazuri. Labda sasa Glory anamaliza, anakuja nyumbani, ninyi kama wewe kama mzazi ukiwa
Unaweza kutufuatilia katika ukurasa wetu wa Facebook kama Habari Njema na pia YouTube Radio Habari Njema. Tukutakie wakati